Naam, atasawufu ni istimalu kullu khuluqin sani wa tarku kullu khuluqin dani. Huyu ni sayyidu taifatain, alimul allama, akitudadavulia jumla ya maana ya tasawufu. Unaposikia masufi, ahlu tasawufi, sawa, bil idhafi, ahlu atasawufi, sawa, bil idhafi. Sayyidu taifatain Al-Allama al-Imam al-Junaid al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Na labda ili umfahamu kwamba huyu bwana alikuwa ni mwamba katika mawahibi tasawuf, alikuwa sufi sufi kweli kama walivyokuwa mashekhe hasa mu'tamidin, masheikhe almustaqimun kamithli sheikhana Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadhi na wengineo. Hatuoni kwamba naam, katika jadhba siku moja Sayyid Mustafa bin Muhammad bin Nasir al-Qadiri Shafi'i alimtungia kasida Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadiri, anamwambia anta ishta bil ibada au fil ibada, sawa. Lengo anasema kai iwe nini tanala ili upate afu wa Rabbi, ndio tasawufu hiyo. Lakini fusta anta, umepata kufaulu sana bi kupitia aridha, lakini sababu yake nini? Hiyo hiyo ibada. Ndo masufi hao sema anta ishta bil ibada kay tanala afwa rabbi, anta ishta bil ibada kay tanala afwa rabbi, anta fuzta biridhai almadadi Sheikh Muhammad Nasir, anta fuzta biridhai almadadi Sheikh Muhammad Nasir radiyallahu ta'ala. Allahumma ammimna bi asrarihim barakatihim fi darain. Naam, jamaat alhadirin, Al-Allama Sayyidu Taifatain Al-Junaidi Al-Baghdadi anasema tasawufu ni istimalu, ni kujipamba ama kutumia matumizi. Istimal ni kufanya kazi, sio kwa maana ukajipamba. Na kullu khuluqin sanii, kila tabia inayompandisha mtu daraja ama tabia nzuri ndio sanii, tabia nzuri. Hii ndiyo tasawufu. Ukisikia masufi ni watu waliopambika na hizo sifa. Masufi kweli, lakini masufi kweli, sio masufi njaa wala masufi vyeo. Masufi kweli. Kamithli sheikhana man al-Imam al-Junaid al-Baghdadi, alikuwa sufi, ni sufi kweli. Watarku kullu khuluqin dani, na kuacha kila tabia mbaya. Dani ni tabia duniani mbaya, tuseme chafu. Hiyo ndiyo tasawufi. Huyu ni nani ndugu yangu? Anaitwa Sayyidu Taifataini. Kuna mtu anaweza kuwa na shaka na Sayyidu Taifataini Sheikh al-Junaid al-Baghdadi, mpaka Ibn Taymiyyah, sawa.
Al-Harrani, Sheikhul Wahabiyin, amepiga saluti, yani amesalenda mwamba huyo katika miamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Taymiyyah Al-Harrani, ingia katika Majmu'i al-Fatawi juzu ya 14 saifa ya 355. Kuna maneno anamsifu Al-Allama Junaid al-Baghdadi. Anasema faman salaka maslaka al-Junaida, yeyote mwenye kupita tariqa ya Junaid al-Baghdadi, hiyo maslaka kwa maana tarika hiyo mapito yake katika ilmu tasawufi, mwenye kupita maslaki ya Junaid al-Baghdadi min ahli tasawufi, katika jumla ya watu wa tasawufi, masufi kweli kweli. Al-Allama Junaid al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala wal maarifa, kana mtu wa aina hiyo sawa. Anasema kana mtu wa aina hiyo anakuwaje? Qad ihtada, sio ihtada litahqiqi, qad ihtada. Wewe umeongoka bwana, unakuwa na shaka gani wewe? Yule mwenye kuipita maslaki, miondoko, mapito na mapenyo na matelezo katika masala ya kitariqa, sawa, ndani ya mahepohepo ya Junaid al-Baghdadi, sufi kweli huyo, mtu huyo ni mwongofu na hana shaka kwa Mwenyezi Mungu anafika ilhali akiwa salama kabisa. Ndio tarika hiyo. Wanaja, sio kaongoka peke yake, sawa, wanaja na ameokoka, sawa, ameokoka. Na kama haitoshi, sio anasema wasaida, lakini pia amepata mafanikio makubwa sana. Wasaida, amepata mafanikio sawa sana makubwa. Amesema katika juzu ya 5, nenda hiyo Majmuul Fatawi, hapa ni juzu ya 14 ndugu yangu, juzu ya 5 ukurasa wa 321, akimsifu al-Imamu al-Junaid al-Baghdadi rahmatullahi alayhi. Junaid al-Baghdadi, Junaid al-Baghdadi, Junaid al-Baghdadi, anasema wal Junaid wa amthalu au amthalihi, Junaidi na mfano wa mashekhe kama wao, mashekhe wa tarika au mashekhe masufi. Huyu anayezungumza haya ndio Ibn Taymiyyah hivyo. Huyu ni Ibn Taymiyyah mabwana. Anasema Junaidi na mfano wa mashekhe wa tarika ni aimmatu huda, ni viongozi waongofu kwa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu sawa, Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mtu atakwambia masufi watu wapotevu hawa masufi, masufi waliyepotea, masufi hakuna usufi, masufi wote khurafiyuna. La, hapana, huo sio ufahamu ulio sahihi, bali masufi ndio aimmatun huda. Ibn Taymiyyah jamani, Sheikhul Wahabiyya anasema masufi ndio watu wa uongofu. Wewe ukitaka kuongoka fuata ahlu tasawufi katika masaliki, ndio kullu tariqin insalaka ila Allah. Katika manahiji almasaliki, turuki ziko nyingi, turuki ziko nyingi, lakin afdalu turuqi ni tariqatul qadiriya. Sawa, hiyo ndio baba lao, Tariqatul Qadiriya li Sheikh Abdul Qadir Jilani. Yeye ndio muassis wa hizi turki zote, zinampita kwake Sayyid Abdul Qadir Jilani mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Abdul Qadir Jilani tarika yake ndio afdalu turki kulliha falaha badiri. Nasema tariqatuhu afdalu, tariqatuhu afdalu turuqi falaha badiri dhalimun adhana huwa. Nani dhalim? Kuacha yule anayetuudhi sisi ahlu tariqatul qadiria, akatuita tufai na nini? Huyu mtu akhasiru min alkhasirin, Mabwana, katika watu wenye hasara kubwa duniani hapa ni mtu wa aina hiyo. Dhalimun adhana huwa, dhalim ni yule ambaye aliyetuudhi sisi ahlu tariqatul qadiria, sawa. Dhalimun adhana huwa khasirun min alkhasir, nasema tariqatuhu afdalu turuki falaha badiri, turuki falaha badiri. Haya, dhalimun adhana huwa. Kwa hiyo huyu ni Sheikh Ibn Taymiyyah anasema Junaidi na mfano wake ni masheikh waongofu sana. Wa man khalafahu, ukiwa kinyume na kumfuata Sheikh al-Junaidi al-Baghdadi na wenzake, kamithli Sheikh Abdul Qadir al-Jilani na wengineo, na Hamadi, sawa, As-Salmani, sawa, Abadhi na wengineo, wakina Daud at-Tai na wengineo, wakina Maarufi al-Karakhi na wengineo, wakina Sirri Saqafi. Yeye mwenyewe alisema almustaqim nini fa amma almustaqimuna min as-salikin, alizungumza katika ibada nyingine, lakini sidhani kama nina haja ya kuzungumza mitaa hiyo tena. Hapa nimetaka niwaonyeshe kwamba huyu shekhe anayeyazungumza haya, sawa, ni mwanachuoni wa aina gani. Ndiyo, faman khalafahu min dhalika fahuwa dhal, mwenye kumkhalifu shekhe huyu ni mtu aliyepotea kabisa, amepotea. Maneno yake ndo hayo. Naam, tumalize, tunakwenda kidogo kidogo, tunaizungumza tasawufu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na haraka sana, bali twakusudia faida ndiyo iene, taumu lhadhirin walghaibin matalabahu wa munah. Naam, katika hadhihi almajmua almubaraka tayyib, ndugu zangu, baadhuhum wanasema tasawufu kulluhu akhlaq, tasawufu yote ni tabia njema. Faman zada alaika, yeyote atakayezidi juu yake, bil akhlaqi, kwa tabia, mtu akiwa ni mzuri sana wa tabia, zada alaika bitasawufi, huyu mtu atakuwa amekuzidi katika kuisoma tasawufi na kuifanyia kazi. Ukishaona mtu ni sufi sana, mtu wa tariqa ambaye ni mutasawifu kweli kweli, mcha Mungu, ujue kwamba amekuzidi katika tasawufi, kwa maana ya kuyatendea kazi yaliyomo ndani ya tasawufi, kwa maana kaitendea kazi elimu ya tasawufi kama dhikri na mengineyo, ndiyo yamo kwenye elimu tasawufi. Inshallah, wacha tutie nanga hapa, tutakuja kuondoka na kipengele cha Al-Alama Abul Hasan Shadhili rahimahullahu ta'ala, au rahimahullah au rahmatullah au nini au ridwanullah. Haya, inshallah, haya, walkamalu lillah.